Yes, kama tulivyoanza na wewe tunaenda na wewe hadi mwisho wa uzinduzi wa hizi jezi, na tunafahamu kwamba Simba Sports Club wameweza kuzindua jezi zao leo tarehe ya 21 mwezi wa 7 mwaka 2023. Of course tulikwambia sisi tuko hapa Kilimanjaro kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Baada ya kukusogezea live video ya jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, sasa ni kwamba tuangalie vipi mapokeo ya wapenzi na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kama bado hujasubscribe, endelea kukaa na sisi hapo hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, najaribu kuletea zile comment na mapokeo ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupitia kwenye Instagram account yao. Mambo yako vipi? Maana walianza kutrend kuanzia kwenye kibegi hadi siku ya leo kuweza kuzindua jezi zao. Kwanza ujumbe ambao umepostiwa wanasema ni jezi bora na za viwango vya juu kutoka kwa mnyama. Sawa, tukianza na comment ya kwanza anasema hakika, huyu anajiita Headmaster, anasema hakika ndo maana imezinduliwa mlimani juu. Lakini huyu anajiita Noel Shao, kama wewe ni mwananchi na unaona hawa jamaa hawawezi fika bora jezi zetu, kandamiza like. Haya, sawa. Anasema Azaria D Giant anasema niliangalia mara ya kwanza nikaona kama jezi mbaya, kumbe nilikuwa bado nina usingizi kutokana na uchovu wa kufuatilia safari ya kibegi usiku wa mchana. Sasa anasema sasa mmenawa uso na kurudi kuangalia, nimenawa uso na kurudi kuangalia tena jezi. I say ni kali, haijawahi kutokea. Kama na umeikubali basi hii jezi weka like hapa, nahitaji like 1000, au sio? Nijiita Pili anasema kama mshabiki kindakindaki nimeelewa jezi. Anasema Oka Martin pia amepita, anasema jezi kali. Hii ndio jezi sasa, naomba jezi 20 peke yangu, nitakuwa navaa mwenyewe zote. Wewe anajiita Stan Bakora. Lakini pia Udaku naye anasema kama umeipenda jezi basi gonga like. Kariakoo naitwa anasema tuliozipenda hizi jezi naomba like. Huyu anasema anajiita Bonnie Charles anasema kama wewe ni Simba Damu gonga like. Huyu anasema hizi jezi ndio, hii ndio jezi sasa. Huyu anasema Mo Simba anasema nyie uzi wa viwango vya kimataifa. Lakini Mr. Mwanya anasema hamna ubunifu. Nilikuwa naogopa bure. Okay, Lakini pia anasema Nick Mastori hivyo hiyo white hello, naomba kutoa pongezi kwa bwana. Lakini pia huyu anasema Seda, anajiita Seda anasema karibu Seda. Sawa. Lakini pia anasema hii ni noma si haba, kwa vizuri. Huyu anasema Mr. Msteo anasema like 1000 kwa jezi kali please. Nginga like. Lakini pia anasema M2K na anasema hii jezi ni kali, sio uongo jamani, ni kali sana. Huyu anasema da, sina mengi lakini kama mwana Simba umekubali uzi kama mimi basi furahi kama mimi. Anasema like hapa na jezi ni nzuri. Anasema kibegi ni kizuri kuliko Aya, sawa, maneno yakosekani. Huyu anasema Mo Suleiman anasema Simba hadi wananchi ndani kweli mmeamua. Anasema Maitimu anajiita Dul Bibu, Dul Bibu huyu. Lakini pia wanasema jezi unapanda nazo Kilimanjaro na huhisi baridi kabisa. Wanangu wa Simba mkometisho sana. Ukweli ukusemwe tu, Simba tumtafute designer mwingine ila alete tofauti kweli, uzi wetu ni za kawaida sana. Okay, sawa. Wanasema hii jezi hata kama unakunywa balimi unaiona unakunywa hene, sawa sio? Jezi kali sana, takuwa navaa hadi kanisani. Huyu anasema Jafet, kama na wewe umekubali basi sawa hivyo. Lakini pia anasema mtani kwa uzi bora, ongera. Huyu ni Official Fido anasema kwa hiyo kupanda mlima kote kujitafutia Haya, sawa. Jezi ya goalkeeper nikumbusha yule wakati anasoma, haina noma. Kali alafu kali tena. Sema kibegi kijengewe sanamu hapo mlima Kilimanjaro. Bana, comment nyingi unasema msimu huu nimeona upinzani mkubwa kwenye jezi, hamna noma. Singida, Azam, Simba, Yanga mko vizuri. Lakini hiyo anasema ni fire, akasha emoji hapo. Jezi au saa ni noma. Anasema jezi ya blue kama ya Azam jamani. Mbona zile zile vunje bei? Amna, kuna utofauti kidogo. Sasa mmefanya nini huko jamani? Tengenezeni na sizo na tangazo la hivyo. Sawa, anasema Huyu anasema hiyo white kali sana, kama umependa uzi basi ni mzuri. Sawa, comment ni nyingi, anasema kama umekubali dondosha like. Of course comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana of course hapa na mimi napita nazo kwa baadhi ya mashabiki tu ambao wameweza kucomment kupitia kwenye page ya Simba Sports Club. Anasema jezi ni kali sana. Jezi anasema jezi ni nzuri, jezi ni nzuri, mmetisha. Anasemaje huyu? Anasema bwana jezi mmetisha, ni kali, nimezipenda. Sema kwa kweli jezi hizi bwana ni nzuri na mnatisha sana. Of course kila mtu amecomment kile ambacho yeye amekiona kwake ni bora na kile ambacho anakiona mtazamo wake juu ya jezi hizo, lakini ukweli ni kwamba tu mimi binafsi pia nimezikubali jezi za Simba. Kwa updating za michezo na burudani endelea kukaa na sisi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia asante.